Welcome to my YouTube channel once again. Okay. Michango ya online. Michango ya online. Jamanini, kwanza sana sana wageni. Punguza kuchanga ovyo ovyo. Like unapata mtu amefungua live analia, unaanza kuangalia juu unaambia Mungu, Mungu ni wewe umenipea uwezo ya kufika hapa. Wacha nimchangie. Yes, ni Mungu ametupea uwezo tukafika hapa. Lakini michango ya online watu wameanza kuitumia vibaya. Angalia huyo msichana kwa hapo. Anadanganya mtoto wake amekufa. Ili hali anatumana picha ya mtoto mwingine mwenye hadi hajui. Maybe hata alikuja kwa akaunti yako akatoa picha ya mtoto wako ndiye anasanya nayo pesa. Unaona? Tuachane na huyo. Kuna ule mwingine. I think mnakumbuka ule Mkisii ule ule. Sasa wamefika wawili. Ule Mkisii aliweza kusema mtoto wake amekufa na mkamchangia na akaenda Kenya. But kitu alionyeshana, like mtu umekufiwa seriously. Unaenda matanga ya mtoto wako, alafu unachukuliwa na Alibaba airport mna dance. Walifikiria tutafika, tulifikiria utafika matanga na tukakuchangia. Tulifikiria aje na tulikuchangia. Tukikuchangia tulikuwa na nia gani ufike kwa matanga ya mtoto wako? Unatuimbia aje ati tulifikiria utafika? Kumbe ilikuwa uongo. Akaenda kwa mtu akatengeneza kakaburi akatuonyesha kidogo kidogo, ndio huyo anadansi na mtoto. Kwani mtoto alifufuka? Alitupiga proki. Kumbe ni mapenzi, walikuwa wanang'ang'ania kwa kijana kengine hapa watu kama sita. Akaamua mimi nitahome mapema ndo nikawini. Saa hii kalimwacha. Tuachane na hiyo michango ya online. Mwingine chuzi, mimi napatana na link. Namuuliza rada. Ati watoto wangu watatu wamepita wote, nataka kuwapeleka Alliance. Nikamwambia mashallah, watoto kupita tunamwambia Mwenyezi Mungu asante. Lakini unahitaji mchango? Yani sina anything. Nikamuuliza ngoja, hauhitaji mchango wa pesa. Unahitaji mchango wa kimawazo. Akaniuliza mbona? Nikamwambia no, you need mchango wa kimawazo. Tutakuchangia leo. Kesho tutakuchangia uwanunulie masanduku mazuri, wafanyie shopping nzuri, uwapeleke shule. Next time sikikukosa uwabebe hizo masanduku. Hata utasiendea hizo masanduku. Utasiacha pale sababu hukununua na pesa yako usikie uchungu. Nilimwambia unahitaji mchango ya kimawazo upate mtu akusaidie kufikiria. Sasa umenipata. Wacha nikusaidie kufikiria. Weka mtoto kwenye unaweza kulipa wewe. Ya, usitegemee mchango. Yes. Weka mchango kwenye, yani weka mtoto asome kwenye wewe mwenyewe unaweza ukalipa. Watu mmeanza kutumia michango ya online vibaya. Na wageni pia nyinyi mmeamua tu kila mahali ni kuchanga. Sasa mpaka watu wamefungua kagurupu ka kuchanga twende tukagift fulani. Alafu cha maajabu mnachanga, mnaenda kugift mtu hata hajai wa follow na hata hawajui kama mna exist. Mnatengeneza magifti za kwenda kumgift. Sasa mko na group ya gift zenu. Serious. Changa where necessary. Changa where necessary. Ukipata mtu ameweka mchango, ati babake anataka kutolewa meno. Sincerely speaking, meno. Kwanza watu tuko girls, angalia ni mchango gani unatuita. Mchango kama ni 100K wacha kutuita. 100 to 200 na umekaa hapa wacha kutuita. Tuitie mchango ya 300,000 kwenda juu. Mchango kubwa hata tunakuhurumia. 100,000 usituite na uko kazi. Jaribu wewe mwenyewe. Ati 50K, babangu anatakiwa 40K hospitali unatuita hao. Mtoto wangu anatakiwa sijui 20K hospitali unatuita. Come on. Saidia. Come on, saidia, that's why tuko hapa. Nimalize nikisema hivi. Online michango. Online michango. Wageni. Niko na kesi kwa inbox yangu, msichana alikuja akaniambia yeye, aliniambia yeye Amemaliza contest anafaa kuhome. Na kuna sister yake ako na miezi 4. Lakini bwana ya sister yake alienda nyumbani kwao. Yaani tuseme bwana yako aende nyumbani kwenyu auwe mamako, sababu umekataa kumtumia pesa. Nikamwambia nitumie picha, atanitumia mpaka sasa. Pesa michango ndio inatumika vibaya, pesa zinatumika vibaya, zinafanya hatulali. So ukisikia mchango, kwanza cheza chini, sio kila mchango unakimbia. Na wacha nikwambie, kwa any group mtu anakuacha anakuadd mchango. Kama mtu tunachangia si maiti, awape msikie huyo mtu akiongea, asiwaonyeshe picha moja tangu muanze kuchanga. No, kwani alimpiga akakimbia? Anafaa wa update now and again, vile mnaamka ana update the condition ya mgonjwa. That is me. Mimi ukiniona nimetulia kwa group, maybe ni ya kuchangia someone, nini nimetulia, niko na kitu ya kunituliza. Sababu sioni ni nini inaendelea. Hivyo ndivyo kunaenda. Kama ni mchango fulani amekufa, tuonyeshwe mpaka maiti akiwa mochari, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu, tuchange tukampeleke nyumbani. Alafu kuna michango nyingine ya ujinga hapa sasa. Ati babake alikufa, tumchangie. Pesa inaletanga mtu, pesa inamtanga mtu. Mtu kwa gari umeweka group, ati babako alikufa tukuchangie. Hauna bill ya kulipa hospitali, huna. Hauna plan ati ni fair tunakuchangia uende. Tunakuchangia tu umekufiwa. Wewe unahitaji mchango ya maombi. Mchango ya maombi plus mayatima wa kuombea.